Hujambo, karibu tena darasani. Leo nitakwenda kuonyesha jinsi gani ya kusuka Gypsy braids. Kama ni mgeni basi hakikisha umesubscribe. Okay, so nitakachokifanya mimi nitakata mistari tu kawaida na rasta nitatumia rasta ya kawaida, lakini pia nita mix na nywele ambayo ni ya mawimbi, ambayo ni unaweza ukatumia passion twist au ukatumia hata selfie. Utasuka tu kama unavyosuka knotless kawaida, and then utaongeza rasta kidogo tu kama hivi ambavyo unaona. Kwa kama utataka nywele yako iwe ni ndefu basi hautokata rasta yako, lakini kama utataka nywele yako iwe ni fupi basi utaikata rasta yako kati kwa kati. Mfano rasta mimi ninayotumia hapa ni rasta ndefu, lakini nimeikata. Naongezea tu kawaida kama ambavyo tunavyotumia kusuka knotless. Okay? Kwa baada hapo tutasokota kuelekea upande wa nyuma, lakini pia kumbuka tunaweka nywele ambazo ni za mawimbi. Okay? Na nywele hii ya mawimbi ndio nywele ambayo itatupa jina letu la Gypsy braids. Kwa ni style ya knotless, lakini chini tutaongezea na nywele ambayo ni ya wimbi. Kwa hiyo unapotumia wimbi inategemea, ukatumia weaving, ukatumia rasta yoyote tu ambayo ina wimbi, it's okay. Lakini unaongezea tu kawaida kama ambavyo tunaongezea katika knotless. Umenielewa mpenzi wangu? Kama utakuwa hujaelewa utaniandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini katika next tutorial nahitaji niandae jinsi ya kuziandaa hizi rasta ambazo ni za wimbi. Lakini pia hapa nimekuonyesha upande wa chini nywele yetu inavyotakiwa kuwepo. Sisi tunaelewana? Okay. So naomba nikwambie bado tunapokea wanafunzi wapya. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza kozi ya saluni, karibuni sana. Sisi tunapatikana Tegeta, Azania, Dar es Salaam, na mafunzo tunayotoa ni ya uhakika kwa 100%. Okay, mbali na hapo tuendelee kusuka nywele yetu hii ya Gypsy braids. Lakini katika uongezaji bwana, sisi tulikuwa tunahitaji nywele ambazo zitakuwa ni ndefu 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 sana. Kwa hiyo tumeikata rasta ndefu kisha tukaenda kuongezea na rasta ambayo ni ya wimbi. Nimetumia passion twist. Passion twist tu tumeichambua and then tukawekea hivyo katika upande wa chini. Kwa upande wa chini nywele yetu itakuwa ni na wimbi kama ambavyo umeona pale awali, lakini chini kabisa mwanzoni nywele yetu inakuwa kama hivi. Yeah, I hope umeelewa, lakini pia endelea kwa nasi upate kujifunza zaidi na zaidi. Hii ni knotless, lakini pia unaitia nakshi. Yes, sema asante na kwaherini.